Asante sana Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Asante wote ambao mmeendelea kutufuatilia na kutuunga mkono. Asanteni sana. Tupo kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa. Lengo kubwa ni ili sisi, mimi na wewe, tuishi maisha halisi zaidi na kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo, yaani maisha ya kuungaunga, kwa sababu mtu yote asiyeifahamu historia yake vizuri, mtu yoyote asiyeifahamu historia yake vizuri, huyo mtu ni rahisi sana kufanya makosa, kurudia makosa, kuendekeza makosa, kutumika ama kutumikishwa. Yaani mtu yoyote ambaye hafahamu historia yake vizuri, historia ya mtu mweusi. Ndio maana tukaandika kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, ili angalau kwa uchache huo tufahamu historia yetu, kuepuka kutumika, kuepuka kutumikishwa, kuepuka kufanya makosa, kuepuka kurudia makosa. Huko duniani ni mpekeche mpekeche, yaani mambo ni mukide mukide, nikimaanisha kwamba mzaa mzaa wa mbuzi, mtoto akampanda mama, au nikimaanisha kwamba mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto, nikimaanisha ya kwamba dunia ni tambara bovu, ndo mali inatoboka, nikimaanisha mengi na mengi katika mengineyo, basi ni mengineyo. Sasa ukirudi upande wa Urusi na Ukraine, bado vita vinaendelea. Taarifa ambayo nimezipata zinasema kwamba, unakumbuka Urusi alijitoa upande wa Dnipro, nazungumzia Kherson, kama mnakumbuka vita vya Urusi na Ukraine, kwa sababu tunajua kabisa mfadhili mkubwa wa Urusi na Ukraine ni Marekani, na Marekani ndo amekuwa mfadhili mkubwa wa vita vingi duniani. Na kauli ambayo juzi imezungumzwa na Marekani, wamesema wazi ya kwamba wako tayari, wana uwezo wa kufadhili vita hata vinne hata vitano, wana uwezo wa kufadhili. Kumbuka kuna vita Ukraine vinaendelea mpaka sasa hivi, zaidi ya bilioni 250 dola za Kimarekani wamezitoa. Kumbuka bunge la Marekani mapema sana mwezi huu, mwezi uliopita, liliidhinisha zaidi ya bilioni 61 kwenda nchini Ukraine. Nani anayefadhili vita duniani? Na anafadhili vita duniani kwa malengo gani? Kumbuka bilioni 61 zimeenda nchini Ukraine. Kumbuka bilioni 14 zimeenda nchini Israel. Kumbuka bilioni karibia bilioni 3-5 zimeenda nchini Taiwan, pale Taiwan pale. Kumbuka mfadhili mkubwa wa vita wa migogoro ni Marekani. Lakini pia vile vile usahau kwamba vita, hamna anayependa vita, lakini vita vina faida. Unaweza ukawa unakaa unapiga kelele kwamba oh vita, lakini vita vina faida kubwa. Vita visingekuwa na faida kubwa, watu wasingeingia vitani. Vina faida kubwa. Nakumbuka vile vile Tupac Shakur, wengi mnamfahamu Tupac Shakur, aliwahi kusema ya kwamba Marekani anazo pesa za kufadhili vita. Marekani anazo pesa za kufadhili vita, lakini Marekani hana pesa za kuwalisha watu masikini duniani. Kumbuka hiyo kauli alizungumza marehemu Tupac Shakur ambaye aliaga dunia mwaka 1996. Sasa Marekani huyu huyu amepeleka pesa nyingi sana Mashariki ya Kati kuhakikisha anadhoofisha Uislamu. Yaani watu wengi mnakuwa mfahamu. Niliwaambia mwanzo kabisa kwamba vita hivi vimechagizwa pakubwa na mambo ya kiimani. Na nikawaambia Wayahudi wa kweli hawako vitani, Waislamu wa kweli hawako vitani. Wayahudi wa kweli wamekaa kimya, lakini Wazayuni ambao baba yao ni Theodor Herzl. Theodor Herzl ndo aliyezunguka Ulaya nzima mpaka Marekani mpaka wapi, kuyashinikiza mataifa ya Ulaya kuhakikisha kwamba kunaundwa taifa la Kiyahudi, taifa la Israeli. Mwaka 1904 Theodor Herzl aliaga dunia. Aliaga dunia akiwa na malengo, akiamini ya kwamba ipo siku taifa la Kiyahudi litaanzishwa ndani ya Israeli. Ni Theodor Herzl. Lakini pia vile vile fahamu ya kwamba Ulaya kwa miaka yote kuanzia karne ya 15, Ulaya ile ilikuwa iko chini ya Wayahudi. Waliokuwa wanamiliki mali walikuwa ni Wayahudi. Kumbuka niliwaambia mwanzoni kabisa ya kwamba mwasisi wa pesa hizi, yani pesa makaratasi, naona sina pesa hapa ningewaonyesha. Mwasisi wa pesa makaratasi hizi ni Myahudi, Jacob the Father. Jacob the Father walioanzisha kodi hizi kodi mnazolipa leo, walioanzisha kodi ni Wayahudi. Walioanzisha mabenki duniani, yani financial institutions duniani ni Myahudi. Benki ya kwanza duniani kuanzishwa barani Ulaya kwenye modern history, nazungumzia kwenye modern history, sizungumzii kipindi cha BCE, sizungumzii kipindi cha before the Christianity era, nazungumzia kwenye common history, nazungumzia kuanzia karne ya 15 mpaka tulipo sasa. Mtu wa kwanza kuanzisha benki duniani alikuwa ni Myahudi, Jacob the Father, the Rothschild family. Hizi familia ndo familia kubwa duniani. Haya sio mambo ya kuaminika, sio mambo ya kufikirika, haya ni mambo halisi. Hata vyuo vyetu vingi, vyuo vikubwa, hata Tanzania hapa University of Dar es Salaam, kaangalie pale lipo jiwe pale la kina John Davison Rockefellers. Rockefellers ndo wafadhili wakubwa wa elimu duniani. Lengo kubwa la kufadhili elimu duniani, lengo kubwa la kujenga vyuo vikuu duniani ni ili wao waweze kupenyeza ajenda zao, waweze kupenyeza propaganda zao humo ndani, waweze kuendelea kutawala dunia, waweze kuendelea kumiliki mali za dunia kwa miaka na miaka. Benki ya kwanza England inaitwa The Bank of England, iliasisiwa ama ilianzishwa mwaka 1690. Benki ya kwanza 1690, The Bank of England, the mother of all banks. Mwasisi wa hiyo benki ni Myahudi. Nenda Ufaransa, benki ya kwanza Ufaransa ni Myahudi. Nenda Frankfurt, the Frankfurt Bank Ujerumani, kipindi hicho benki ya kwanza Ujerumani ni ya Myahudi. Ulaya kote ni Myahudi. Mfadhili mkubwa wa biashara ya utumwa duniani alikuwa ni Myahudi. Watu wengi mambo hayafahamu. Mfadhili mkubwa wa biashara ya utumwa duniani ni Myahudi. Na mambo yote hayo tumeyazungumza humo kwenye kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, yapo yote humo. Anayemiliki uchumi wa Marekani ni Myahudi. Hata hizi movie mnazoangalia hizi ambao ni Hollywood. Hollywood ya sasa, shirikisho ama shirika la Hollywood ni la Myahudi. Sawa. Mambo mengi sana duniani Myahudi amejishika katika kila kona. Kwenye mambo ya anga yupo, kwenye mambo ya pesa yupo, kwenye makampuni ya simu yupo, kwenye ardhi yupo, kwenye chakula yupo, kwenye madawa yupo. Ni Myahudi. Ndo maana wenzetu baadhi ya mataifa ya Kiarabu wanaogopa kuingilia kati mgogoro huu. Unaweza kuwalaumu sana Waarabu, lakini sio wao wanaomiliki mali. Kampuni kubwa duniani ya mafuta ya kwanza, kampuni kubwa ya mafuta duniani ya kwanza, The Standard Oil. Standard Oil ni kampuni ambayo ilikuwa inasimamiwa, inamilikiwa na Myahudi, Rockefeller Family Marekani. Rockefeller Family ndo familia tajiri Marekani, ni Wayahudi. Na unaambiwa mpaka leo wanaitawala Marekani, wanaidai Marekani, Rockefeller Family. Sasa jiulize, ikabidi ifike sehemu serikali ya Marekani haikutaka kuwa chini ya mtu mmoja, ikabidi figisu zitengenezwe mwaka 910 mpaka 930. Serikali ya Marekani ilifanikiwa kusambaratisha kampuni kubwa ya mafuta ambayo ilikuwa iko chini ya Myahudi. Kwa Myahudi alikuwa anamiliki uchumi wa Marekani, ambao mpaka leo katika listi ya mabilionea duniani Wayahudi. Mpaka leo shareholder mkubwa duniani aitwa Larry Fink, ni Myahudi. Ukihisi na kudanganya, ingia mtandaoni, kafungue pale, andika Larry Fink, Utakuta Larry Fink ndo mwenyekiti wa Black Rocks. Black Rocks ndo mega investment organization. Thamani yake, yani Black Rocks kwa ujumla, Black Rocks kwa ujumla wana thamani ya trilioni 10. Ni Wayahudi. Kwa kuwa waliwahi kumiliki mali, ilikuwa ni rahisi sana kwa Wayahudi kuishawishi Marekani, kumshawishi Umoja wa Ulaya kwa ujumla, kuishawishi dunia, kushawishi Umoja wa Kimataifa ili waende wakaunde taifa lao. Ni rahisi mno, ni rahisi mno, kwa sababu wao ndio wanaomiliki uchumi wa dunia, wamiliki kila kitu. Kwa hiyo naambiwa kuna Wayahudi milioni 2.5 Urusi kwa Vladimir Putin pale wako milioni 2.500. Kuna Wayahudi milioni 3 Poland. Kuna Wayahudi 500,000 uende Ujerumani, Uingereza, kuna Wayahudi. Wako Wayahudi milioni 15 nchini Marekani. Milioni 7 sio Wayahudi halisi, milioni 7 ni Wayahudi kamili kabisa, jumla milioni 15. Chama Democratic Party cha Marekani, chama cha kina nani huyu, cha kina Barack Obama, chama cha kina Hillary Clinton, chama cha kina Joe Biden, chama cha kina hawa nani huyu Antony huyu waziri wa mambo ya nje wa Marekani, sawa, Blinken, chama cha kina Austin, wote hawa kile chama chao kile cha Marekani ambao ni Democratic Party, sawa, no, Democratic Party ndio kile chama kinafadhiliwa na Wayahudi. Kila mwaka wanachanga Wayahudi millions of dollars kukichangia kile chama. Kiufupi, Democrat wenyewe wakina Trump wote hawa wanafadhiliwa na Wayahudi, ndio maana wanaweza wakapeleka bilioni 14 pale Mashariki ya Kati. Israeli kapewa bilioni 14 kwa ajili ya vita, bilioni 14. Mfadhili mkubwa wa serikali ya Israeli ni Marekani, ni Wayahudi. Kwa unapona bunge la Marekani limeidhinisha, fahamu kwamba Wayahudi ndio wametoa hizo pesa, ziende wapi? Ziende nchini Israeli. Vita vina tabia kuondoka na watu. Vita vina faida kubwa sana. Vita vina malengo mengi sana. Moja ya malengo ya vita, na wakumbusha tena kwa mara nyingine, lengo la vita ni kuhakikisha wanavunja baadhi ya mifumo ambayo ipo kinyume na Marekani, inatakiwa ivunjwe. Lengo la vita vile vile Mashariki ya Kati ni kupunguza ama kudhoofisha nguvu ya dini ya Kiislamu Mashariki ya Kati. Lengo la vita. Lengo la vita vile vile pia ni kueneza ama kusambaza propaganda za Magharibi. Lengo la vita. Lengo la vita vile vile ni kuhakikisha wanafanyia majaribio silaha walizonazo. Ni lengo la vita vile vile. Lengo la vita vile vile ni kuhakikisha wanawafuta Wapalestina wote, libaki taifa hili moja, taifa la Israeli tu. Kwa hiyo mtapiga kelele huku, ndio tunafahamu Hamas wanajihami, wanapambana sana, wanapigania ardhi yao, wanapigania dini yao, wanapigania utu wao, lakini Hamas wamekosa sapoti. Hamas wako vizuri sana, ila wamekosa nini? Wamekosa sapoti ya moja kwa moja. Sasa je, Wayahudi hawa wa leo hawa ni Wazayuni? So Myahudi wa kweli hapendi vita. Utaka kufahamu sifa za Wayahudi wa kweli, kasome Kumbukumbu la Torati 28 na kuendelea mpaka 44 huko. Kasome, utafahamu sifa ya Myahudi wa kweli nani. Myahudi wa leo anaua, Myahudi wa leo anachinja, Myahudi wa leo anachukua ardhi ya watu, Myahudi wa leo amepewa nguvu. Maandiko, Biblia ndio imewaruhusu Wayahudi wa leo vile vyote wanavyovifanya ni Biblia ndio imewaruhusu wafanye hivyo. Ni Biblia, hamna kitu kingine, ni Biblia. Kwa hiyo tutashuhudia vita, havitaisha leo wala kesho. As long as Myahudi yupo ambaye ana roho mbaya, ambaye anaenda kinyume na zile amri 10 za Mwenyezi Mungu, zile amri 10 za Mwenyezi Mungu ama amri za Musa ambazo wanasema ni amri za Musa ama ni amri 10 za Mwenyezi Mungu. Wayahudi wa leo hawazitumii hizo, hawajali hilo, hawajali hilo sababu wamesema wasiue. Wao ndio wauaji wakubwa Wayahudi wa leo. Walisema amri 10 imesema wasiibe, wao ndio wezi wakubwa wa rasilimali za watu na kuiba akili za watu pia. Wezi wakubwa Wayahudi wa leo wanaiba mpaka ardhi ya watu. Sawa. Wamesema si maana amri kubwa ambayo Yesu alitoa kabla hajapaa kwenda mbinguni. Kwa nyie wa Kristo wamesema kabla Yesu hajaenda mbinguni, alisema kwamba hakuna amri kubwa kama upendo.
Yaani upendo ndo amri kubwa kuliko amri zote. Lakini je, Wayahudi leo wanapendana? Wayahudi leo hawana upendo na majirani zao. Umeona? Lakini yote haya tunaozungumza yamepachikwa kwenye kile kitabu chao kidogo, wamepachikwa wakisingizia kwamba ni Mwenyezi Mungu ndio amefanyaje, ndio amewatuma kufanya hivyo. Lakini pia hiyo ni Jewish Talmud. Jewish Talmud, sijui kama wengi mnafahamu Jewish Talmud. Tumeelezea kwenye kitabu Jewish Talmud ni nini. Kuna Jewish Talmud, kuna Babylonian Talmud. Sawa, zipo. Jewish Talmud ni kitabu kidogo sana ambacho kinazungumzia mwongozo na utaratibu namna gani ya Wayahudi wanatakiwa waishi na watu wengine. Ni Jewish Talmud. Jewish Talmud ni kitabu kidogo ambacho kinazungumzia mfumo mzima wa Wayahudi wanatakiwa waishije na watu wengine. Katika moja ya principles ya kanuni ama taratibu za Jewish Talmud ambao Wayahudi wanayo, kitabu hicho hakipo, wanamiliki Wayahudi wachache sana. Jewish Talmud hakipo mpaka Google hakipo, ila Mikra unaweza ukaipata Google. Na kwa bahati mbaya sana siku hizi Wayahudi hawa hawa kwa sababu lengo la Wayahudi ni kuvuruga watu. Hata Qur'ani unaipata Google, aya zipo Google, hadithi zipo Google, zote za Qur'ani, Biblia ipo Google. Yaani unapata kila kitu kipo pale Google, kimewekwa pale Google. Jewish Talmud haipo Google. Lengo la Jewish Talmud, moja ya kanuni zake ni kwamba kwa Myahudi kumuua mtu ambaye sio Myahudi sio dhambi. Kwa Myahudi kuua ama kubaka mtu ambaye sio Myahudi sio dhambi. Wayahudi wameruhusiwa kuchukua maeneo ya watu wengine, sio dhambi. Mambo yote ambayo wanafanya Wayahudi dhidi ya majirani zao, wao kwao sio dhambi. Myahudi huyu mmoja ana thamani ya watu wa kawaida 20 mpaka 30. Myahudi huyu mmoja. Tazungumzia wakati mwingine. Basi niwasalimu tena katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Na waalika wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Huko tuliko sisi ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Nakumbusha kwamba mambo ni mpekeche mpekeche, yani mambo ni mukide mukide, yani ndama njali mwenda, nikimaanisha kwamba mzaa mzaa wa mbuzi mtoto akajisawa akampanda mama. Ya kuku yake manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraini ni makombora na mabomu. Asanteni sana.